Yes, watu twajituliza kwake Kasuku, yani yo yo yo, hataki maneno. Guys, tuko ndani ya hii inaitwa AF African Flag News. Mwanangu hapa anafanya kazi safi. Wewe kazi yako ni kusit back, kurelax na kuenjoy videos na kusubscribe na kushare. Iko nini? Hapa ndo nyumbani. Rasta Kipara ndani ya building. Mr. Mbalamwezi, Mbalamun, Mbalulus. Majina ni mingi. Gen Z 001. Nasemaje? African Flag News. Ukikosa wewe ni bibi ya ong'ong'ong'ongi, bibi ya ong'ong'ong'ongi kwa Kijaluo hauhesabiki.
Asante sana.
Na mix.
Ili affect watu wengi.
Mtu amecollapse kwa gari tu ati inasemekana ni corona.
Ati ni corona by the way.
Ukikohoa kwa gari kila mtu anageuka na kuangalia kama kondoo imeona madogi.
Ukianza tu kusweat tu hivi, ukisweat ati corona, ati joto imekuwa.
Ukisweat tu hivi ulikuwa unavaa mtu ana mask, karibu watu wakupige mob justice. Hauna mask, pumbavu wewe.
Kwanza tulikuwa nashikwa hapa Doni. Unashikwa unatoa 500 unaachiliwa.
Time ya corona kukohoa ilikuwa ni hatia, alafu unakohoa hujakunja ngumi, una watching news sneeze and hey, ilikuwa ni kitu kubwa, lakini hiyo corona ilikuwa ni scam kubwa, ilikuwa ni scam.
Hujakuja. Ilikuwa ni scam by the way.
Ni serikali ilikuwa inanyonya pesa tu.
Na kuna watu Na walinyonya.
Ati China imedonate mask worth 5 billion kusaidia Wakenya, alafu hizo mask unasikia ati zimekuja zikasukiswa Tanzania.
Tanzania.
Sasa Tanzania bana watu wamekimbia.
Na ni lazima ununue by force mask.
So kama huna mask tena unashikwa na ni fine, unataka kuambukiza watu tena.
Hey.
Wakakuja tena wakasema ati sasa vaccine imekuja.
Imekuja.
Mi vaccine hata nadhani siku hizi nikisikia tu niko mgonjwa nashuku ama ni ile vaccine.
Unajua mimi nilikataa kudungwa hiyo kitu juu kazini kuna wengine walidungwa, niliona jamaa anaanza tu kuumwa na kichwa anakaa chini. Sisi tukasema hiyo
Sasa hiyo time ulikuwa unasema uendi, lakini unajificha mtu asijui hujaenda. Sasa hiyo unaweza sema hiyo kitambo ungesema ati mimi sija vaccinatiwa wewe, hata wenzako wanaweza kupiga, kumbe wewe ndio unataka corona iendelee.
Iendelee.
So hiyo time tulikuwa mtu akisneeze kidogo mnaambiwa muende nyumbani, so tulikuwa na free time mingi kwa nyumba.
Kabisa.
So nikaanza kusema yaani naangalia mtandao zinaweza shoot vitu, nikaanza kushoot zile video za nikiongea mambo ya kupumua ya mapasta na nilishangaa hata mimi wana shoot video, kesho yake napata iko sijui 500K views TikTok.
Ulikuwa unaweka TikTok sasa.
Mi TikTok ndio imeniinua.
Imekuinua sana.
Sasa ndio naingia Facebook, YouTube hizo, lakini mi ni jamaa wa TikTok.
Na YouTube. Wa TikTok.
Sasa venye sasa kuna demu wa Facebook, mi nafaa niitwe kipara ya TikTok.
Kipara ya TikTok. Juu ama chali wa TikTok.
Chali wa TikTok. Mi TikTok ndio imenigloisha.
Juu imekuroisha kabisa.
So until sasa hapa watu wakanijua, the rest sasa naweza sema tu ni God jo.
Ni God.
Juu sasa TikTok imenipea jina, nimejenga brand, kuna watu wana advertise hapa na pale, nimegain followers, video zangu zimetembea, zingine nakutananga nazo mahali siwezi hata jua hii video ilifika huku.
Ilifika.
Naangalia analytics na kuonyesha mtu ako Bahrain anana watch.
Anakuona.
Niko na mafans hapo, ndege ikipita hivyo tulikuwa tunang'ang'ania ati
Unaangalia hiyo ni yangu. Ama gari ikipita ushangae useme hiyo ni yangu.
Mnapigana kwa barabara ati gari yoyote ya blue ni yako.
Gari.
Ni ujinga, ni ujinga tu.
Hapana, ni ile tu utoto na ushamba.
Utoto, ushamba.
Lakini wewe si ulizaliwa Nairobi, hufai kuwa unang'ang'ania hizo ndege.
Sasa si nilikaa nyumbani, tunang'ang'ania manisani za watu. So until saa hii the rest ni history. Nashukuru tu Mungu na mafans.
Kabisa.
Yeah.
Na pia niliona kwamba nikadhani nilikuwa nafuatilia sana, nikadhani pia wewe unafanya hii kazi ya producer, maybe unarekodia wasanii mangoma ama vipi?
Nafanya vitu mingi. Nikianza kupanga vitu nafanya watu watasema na brag. I'm a music producer, naimba, nafanya UMC, nafanya comedy.
Unaimba, unafanya comedy.
TikTok wananitambua, nikiingia live utaona tu kichwa inayeyusha moshi ya white.
By the way, niliona TikTok live ya ilikuwa ya Auka ama nani?
Na mpaka hadi na sweat kweli kweli.
Wewe ndio ulikuwa unacheza huko kama DJ
Ya ya uka nimeperform kwa live ya Nyako, nimeperform live ya Kode.
ya Nyako.
Sasa ya Kode ndio ilishika sana.
Na maybe
Lakini kulikuwa na shida pia, kuna mafans wa Kode na kuna mafans wa Nyako, na hiyo time hawako wanaelewana.
Nyako wanaelewana basi.
Sasa unajua mimi naenda tu nimealikwa kama msanii.
Umeambiwa.
Nimeenda nimeperform kwa Nyako na watu wana dance kweli kweli, naimba ati Kasuku.
Kasuku.
Tunajituliza kwake Kasuku ati nimewita itisha fare. Kumbe mafans wa Nyako wananiripoti.
Wanaripoti wakatuma hizo live.
Nashangaa account imeangushwa.
Imekwama na pesa ndani.
Hiyo ndio ujinga ya TikTok.
Tena nikirudi kwa Nyako, mafans wa Akothee wareport juu walikuwa ma rivals.
Kwa then wana report.
But nili overcome juu mimi with the time waligundua mimi sisai na mtu yoyote, mimi nafanya tu mimi Akothee ni rafiki yangu, Nyako ni rafiki yangu, tunaongea, sina shida na mtu.
Kikazi. Okay.
Akiniita kwa platform yake naenda kama guest artist kuperform.
Kuperform.
Na I think Kenya unajua kuna wasanii professional musicians sijai waona wakiimba TikTok. So mimi ndio wa kwanza.
Si rahisi. Wewe ndio wa kwanza.
Na perform TikTok naimba mpaka kuna time niliperform mpaka kuna msichana alitoa nguo.
Akatoa nguo akiwa TikTok.
Hey, mpaka TikTok ikafunga, hey, ameonyesha watu maajabu.
Yaani uligonga show ukagonga.
Yani una perform mpaka watu wanabambika.
Hata hiyo siku mimi nilibambika, sikulala. Hiyo time nilikupata live ukicheza huko Mamix. Ukiimba hiyo Kasuku na wait.
Saa hii unajua kuna watu wanaona ngoma ya Yera Chendo ina trend hapa na pale.
By the way naona hiyo ndio ina trend, imepata views mingi sana huko.
Niwapatie chorus ya Kasuku. Kasuku yenye niliimba haikuwa na chorus.
Na huduma ya Whitney, Whitney ndio watu wanaipenda sana.
Wale niwapatie Yera Chendo.
Kuna watu wanakula fea sana. Ama tupe hiyo harakati yenye umeweka latest juzi.
Saa hii nayo nimeimba usiku kwa TikTok, sauti na koroma, lakini ni sawa tu. Hera ni osiko chendo, dhano siwuoye, adong' aneno. Kiwinjo wach nyathi jomoko, ok iring ng'ato no onge pesa. Sasa hii inaongelesha msichana, kuna msichana haikunifanyikia, lakini najua inafanyikia watu.
Watu
Mimi nafanya kazi kwa bidii, msichana aliniacha, lakini kuna watu wanawachwa. Shauri yenu, anaachwa na mrembo. So na kwa hiyo ngoma najaribu kuambia msichana tu anang'ang'ana, anatafuta, saa zingine hata mnaomba pamoja, ni ile tu haijajipa. Haufai kumwacha juu hujui kesho itakuwaje.
Itakuwa
Unaacha mtu, mimi nimeteseka na kuteseka kwenu, sikukuja kukula shida namna hii. Kwetu unajua tuko na mpaka sijui nini nini, unatoroka. Kesho huyu mtu mwenye ulidharau, unakuja Mungu anaye halali amembless mpaka unamtamani tena.
bless ile mzuri mpaka tena unashindwa utaanza aje.
Ndio maana nikasema chieng' moro ni gomba mamia. Sasa hiyo ndio chorus, utakuja kutamani, utanitamani, nimekupa penzi ukacheza nayo, atanitamani kwa niaba yenye wanawachwa, mimi siwachwi.
Na maybe ningependa tu nikuulize swali juu naona ngoma mingi ambayo unaizitoa inahusiana tu na maybe na wasichana kucheza wanaume, wengine wanaachwa. Maybe ni nini haswa ilikufanya mpaka ukaanza kucheza ngoma?
Unasikia sahii kuna msemo wanasema kugongewa ni real, kugongewa ni constant, unagongewa na si mayai, wanabang na si mlango.
Si mayai kabisa
Sasa hizo inamaanisha ukifanya mambo ya usanii, tafuta kitu watu wana relate nayo, whatever happens kwa ground, hiyo ndio ukiuza pia inasell.
kabisa, kwa ground penyewe inasema
So mambo watu wanateswa hapa nje na mapenzi,
penzi inatesa wanaume.
lakini nataka kuadvise mie wanaume pia ama wasichana, mtu asikutese ifike point ati sasa unataka kuchukua maisha yako. Mimi amenitesa sana, I don't see the reason of living. Ng'ombe wewe, mtu akikuacha achana naye.
Achana na
Relationship inatesa watu hapa nje. Unapata mtu ameinvest ati anachukua pesa yake anapeleka msichana si ati sasa kwa ako na ndoto atakuja kumuoa.
atakuwa bibi yake.
Ujinga wewe. Msichana afunzwe na baba yake na mama yake. Kama unataka kusupport, unafaa upige hesabu sana.
Lakini si baba yake, ama support akiwa amemzalia kwa nyumba.
Hata akikuzalia kwani watoto ni si anaenda nao, hiyo ni investment yake.
Anaenda nao
Mtoto ukimfunza vizuri, hiyo ni investment. Kesho anakuja kukusaidia. Kwa ukimwachia mtoto wewe bado umelose.
bado ni
Juu kuanza upya, uzalishe tena upya, ulee upya. Unajua kulea si kitu rahisi.
haya ni ngumu
Na hiyo ndio purpose ya binadamu, uzae ulee.
kabisa.
Hiyo ni generation yako. With the time ukizeeka, wewe unakufa, unaacha watoto wako pia wazae hivyo.
Wazae wakiishi
Hiyo ndio reason ya maisha. So wewe ushalea mtoto anafika age fulani, ati mmekosana na mama yake anaenda naye, hapana. So mambo ya mapenzi inasumbua sana, mambo ya pesa. Saa hii watu wako na shida za pesa. Kama unaweza come up na idea ya kuambia watu jinsi wanaweza pata pesa, hata ufanyange content ya kuadvise, utapata inasonga.
inasonga
Watu wamejazana na vitu mingi kwa akili na stress.
na stress
So ukifanya content as a content creator, wanasema sisi ni kioo cha jamii.
kabisa,
Reflect ile kitu inafanyika kwa society, advise accordingly.
inafanyika kwa society. Yes.
Usianze kuambia watu mambo ya Lamborghini sijui imefanya nini, na sisi tumezoea nduthi, matatu.
Ndio matatu.
Unaanza kuambia watu ati USA sijui kuna bana, ambia watu kitu inaweza wasaidia.
Inaweza.
People want things they can relate to.
So maybe ningependa nikuulize swali kwa ile ngoma ya Whitney. Maybe wakati uliimba hiyo Whitney, maybe ni kitu iliweza kukufanyikia, maybe kuna msichana aliweza kula fare ikakuuma mpaka ukaamua kuchapa hiyo wimbo at least maybe imfikie, ama ni wewe uliamua tu uimbe
Hiyo nilifanya kwa niaba ya wenye fare yao kuliwa.
ya wengine?
Mimi fare situmi. Watu, kuna mtu msichana amemwambia, wameongea ati anataka kutembelea nini nini, ati umtumie fare. Kutuma fare bana, msichana kama anakupenda ajilete.
Na kama maybe hana pesa,
Kama ana pesa simuitishie basi Bolt ama nini ama Uber ama ikifika ulipe.
alafu mwenyewe ulipe
Kuna hata ya pikipiki, si lazima ikuwe ati ya gari.
gari.
Chukua pikipiki ukifika nilipe, nafika nikikuona. Sasa wewe umetuma, unataka kungoja, unataka kungoja. Sasa hizi anasema nyang'au ametuma pesa. Wanaenda kufanya shopping na pesa yako. Labda wao pia uchumi ni ngumu, alikuwa anatamani tu mtu ya kukona. Unajua kukona saa hii si lazima ati mtu akukon kwa mtandao.
Kwa mtandao
Mtu anakukona hadi na mambo ya mapenzi.
kabisa.
Ati najua hii bwege hii, najua inatamani kuniona. Wacha nimwambie atume fare tuende.
So maybe wakati ulitoa hiyo ngoma, maybe hakuna baadhi ya mafans maybe walikuja wakasema, "Hey, mbona umetoa hiyo ngoma inatuumiza si wengine?"
Watu walifurahia kwa sababu kuna watu ambao fare zao zimekuliwa na hawajai express.
Hawajai kabisa.
So wanasema Whitney, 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 rudisha fare. Kumbe si fare yangu peke yake ilikuliwa.
Kwanza Whitney walikuwa na comment sana kwa TikTok yako, wanasema umeniingilia kutosha Whitney, mbaya ndio.
Kwanza wasichana wenye wanaitwa Whitney walinikasirikia. Mwingine anakuja hadi inbox, Mbalamwezi sasa kuna fare yako. Naitwa Whitney, mbona unatuchomea? Ah, Whitney ni creation tu. Kuna ma Whitney sasa wakulaji wa fare hao.
Wakulaji wa fedha, hata kuna makaro, kuna masi, watu wengi
Hao ni ma Whitney. Bwana, saa hii life venye imekuwa ngumu, unafaa unakuwa mjanja.
kabisa.
Unajua hata unaweza ita dem, wacha hajakula fare, amekuja.
Hajakula.
Lakini amekuja na rende. Sasa anataka kuintrude kwa budget. Wewe umesema babes ukuje. Wewe unasema ta nikinunua kasoda 1 liter.
Inamtosha
Ama kama ama ninunue tu mayai ama kuku ya watu wawili itatosha.
mayai na ya watu wawili,
Alafu amekuja na group.
mpaka wewe mwenyewe unashangaa.
Unashangaa hapa rada ni gani? Sasa hapo unajua kwa sababu ya wanaume sisi tunaogopa aibu.
I mean, lazima ujichoche.
Tunaingia deeper kwa into mfuko yako satisfy hii group. Hapo umeskamiwa. Umelisha watu wa huko umepangia. So hiyo hata hiyo naweza tungia wimbo.
Okay.
Wacha kukuja na rende kwa date.
Okay.
Yes.
So maybe kwa sasa hivi maybe tunavyozungumza, labda life yako iko vipi saa hizi? Maybe at least saa hii maokoto pia unapatapata kidogo, ambayo pia Mwenyezi Mungu amekujalia, maybe mambo si mabaya zaidi, si ndio?
Mambo si mbaya, nashukuru Mungu. Unajua Mungu akikubariki ni vibaya sana ukikataa ati hajakubariki.
Ukikataa kabisa.
Mimi naimba pale TikTok, watu wananigift.
Okay.
Alafu unapata unaweza lipa rent, unaweza fanya mambo yako ya kila siku.
Okay.
So I have to appreciate hiyo ni talent ya Mungu, lakini napenda kupeana onyo kabisa.
Okay.
Najua content creators ambao wana create content for views na emojis za kucheka.
Kabisa.
Watu wanacheka kweli kweli, ume create content unapata comments ni umekill, you are that guy, utaenda mbali, wanakupea tu ahadi. So content creator ama msanii yeyote tu ni lazima ulearn jinsi ya kuconvert hizo views hizo nini into real money.
Kabisa.
You emojis, hata kuna mtu ananiambia hizo emojis watu wamecheka mpaka wanalala chini, mwingine ameweka za kulia ati mimi umeniua leo, video zako nikiona naanzaga tu kucheka.
Yaani amecheka mpaka amelia.
Hizo emojis hauwezi tumia kununua kitu.
Convert kwa pesa.
So hiyo fan base, tafuta hizo makampuni waonyeshe, mimi sasa hii ndio kazi huwa nafanya.
Kuna
Unaona niko na watu wanabambika na kazi yangu. What if nikiincorporate hizi vitu zenu kwa upate tu adverts, upate unaona kama TikTok live, juu TikTok hailipi na views.
Yes.
So niliona mi ni comedian nafanya hizo nini, watu wanacheka, lakini ni jinsi gani naweza fanya ikuwe kama stand up comedy.
Yes, kabisa.
I'm still working on it. Kama nitakuwa na bench, hii ni idea mtu yeyote anaweza chukua.
Kabisa.
Tunakaa na bench hapa, tunapiga comedy ile story tu, watu wanabambika, na pia unaweka namba yako hapo, watu wanaweza kutip.
Anaweza contribute.
Unajua kuna watu huwa wana mistake ati nani sijui anaombaomba TikTok.
Yeah, anaomba.
Anaomba sana, anateseka kweli kweli, si kuombaomba, si kuombaomba.
Najua unawachekesha, unawatoa stress kwanza.
Kuna wenye wanakuitanga TikTok analia. Sitaki kutaja majina. Yeye analia.
Analia.
Na anapata gifts. Kama talent yake ni kulia, inakuuma nini?
Kulia. Wacha alia hapa.
Wewe si ulie ama una machozi?
Na by the way, hii mambo ya TikTok, unajua mimi nilikuwa naweka content mingi sana ya TikTok. Nilikuwa by the way hata hii channel yangu nikianza nilikuwa nafuatilia sana TikTok nikiweka hizo content. Na nilikuja nikasikia kwamba hizi magift ambayo mnapewa huko TikTok wanasema kwamba si halali. Maybe kuna mtu ako majuu tu anakuzawadi 100,000, hujui ni ya nini, maybe anataka souls zako.
No.
So yani ni kama ni iko kwa ile upande wa mashetani kidogo.
Si halali ni hakuna.
Watu wako ile side nyingine, sijui unaweza tueleza vipi wewe mwenyewe uko na experience, umekula hizo pesa ya TikTok sana.
Mi experience yangu nimekula. Sasa nasema hivi, pesa si ni pesa.
Pesa ni pesa.
Kitu inafanya ilete hiyo do ni halali ama si halali?
Kama ni halali si mbaya.
What I do to earn my money ni halali.
Okay.
Mi nikiingia TikTok naimba mpaka mtu anasema by the way jamani talented, anabambika, alafu anachukua lion yake ameenda tu kwa mbuga la wanyama akachagua lion akarusha hapo bana.
Anakurusha, anakuchapa
Watu waache, naweza sema watu wanasema hivyo ni watu wako na wivu.
Okay.
Kuna wivu, ni ugonjwa mkubwa sana kwa hii industry.
Kwanza TikTok
TikTok, industry ya kuimba, industry ya comedy, the entertainment industry kuna wivu.
kabisa kabisa.
Mimi nimeona hata sasa kuna watu wanaanza kuingilia Oga Obinna. Ati, oh, Oga Obinna anafanya vitu mingi sana. Mbona anaimba na anafanya comedy na anafanya, unataka afanye nini?
Achia wengine. Kama uko na hiyo chance, chapa yote.
Wewe si uko na sauti yako, si uimbe.
Fanya kila kitu Mungu amekupa
So TikTok kuna watu wanasema ati hiyo pesa ni ya devil worshiping, sijui nini nini.
kabisa. Yeah.
Kuna jamaa anajulikana King Roso.
King Roso, King Roso. By the way nilikuwa nampata.
Ati yeye haonekani, yeye ana gift tu watu.
Ana gift tu.
Unataka aonekane ndio? Akishaonekana ndio nini fanyike?
By the way alimkashifu sana.
Ati hiyo pesa ni ya what nini? Si uoshe viatu zako bana. Enda uchukue viatu Gikomba uoshe uuze.
Uze.
Hiyo ni what.
Kabisa.
Ile kitu nasema, wewe kama msanii, mtu asikupatie cha bure. Mimi as Mr. Mbalamwezi, I don't like free things.
Kabisa.
Ukipenda vitu za bure ndio inakuleadingi kwa kutofanya kazi. You don't want to work, you want to earn money freely. Mtu anakupatia kitu na hujamfanyia chochote. Hiyo ndio sasa devil worship mimi naona inaweza ingililia.
Okay. Hapo ndo nataka kujua. Kwa mfano hata sasa saa hii kwa mfano, sio wewe unaingia TikTok unachapa video zako na mtu tu from now anasema Mbalamwezi niliwahi kuona mahali ukachapa show hivi, anakupea tu gari bure.
Haya, wa gari pia wanakuanga wame
Unaweza chukua? Kwa mfano anakupea pesa ya kununua gari, anakupea pesa nyingi kama 2 million, unaweza chukua?
Kila mtu na imani yake. Wacha nikwambie, wacha nikwambie, kuna watu wamesota, kuna watu wamesota.
Wewe kama Mbalamwezi. Kabisa. Na ni wengi, si wachache.
Sasa mtu amesota, gari ni kitu kubwa sana kwake, lakini kuna mtu yeye hizo magari ako nazo mingi. Kuna watu wako na pesa hii Kenya ama hii dunia, there are people with the money.
Kuna pesa.
Kuna mama tu fulani ako na pesa zake mahali, anashindwa afanye nini, ashasomesha watoto, amefanya vitu anataka kuachieve in life, alafu anaona huyu mtu anaimba, he's really talented. Kwanza wanaongeanga na kizungu kingine hapo, I like this guy, he's really talented, I will give him a nini, gari gani kubwa,
I want to support Land Cruiser ama ama hii inaitwa Audi.
Land Cruiser hizi ni ya wanasiasa. I will give him an Audi, one of my Audis. Alafu ananipatia Audi, alafu mnaanza kusema ati sasa nikipewa Audi nisichukue.
Ameingia Freemason. Mbalamwezi ashaingia kwa ile chama.
Hey bwana, na hakuna chama.
Wanasema hivyo sasa.
Okay, the thing, bottom line ni hujaingia live, hujaingia live yoyote, iwe ni Facebook, TikTok, hakuna kitu unafanya, alafu mtu akupee gari, anakupea umefanya nini? Lakini so long as unakujanga mbele ya watu, you don't know who is watching. Saa zile nakuanga live, mi naimba, naona watu kama 10, 20, 50, watu 200 au watu 200, hujui ni akina nani, hujui uwezo yao kifedha.
Yes. Maybe kuna nyota yako
Labda kuna nyota yako hapo, unafanya kitu, unaweza kuwa unafanya kitu, unaimba kitu, kumbe una remind mtu mwenye alikula fare yake mahali, unaona, unamliwaza, anaanza kukua na furaha, anachukua tu 100,000 anakuchapa nayo.
kabisa. Na furaha anakurushia.
Sasa mtu anasema mbona nimepewa tu 100,000 hivyo? Ah, ah, you came in front of people.
Saa zile ndio maana mimi nasema ukipewangwa chance, fanya your best. You never know who is watching.
Tumia.
Labda kuna mumama aliachana na bwana yake na bwana yake alikuwa ni mwizi wa bank. Kuna pesa mingi ashindwa kuspend.
Na ameshinda atafanyia nini? Na Mbalamwezi hapa ako na sauti mzuri.
Wewe umekuja mbele yake unajua Mungu, wacha sasa niongee kibibilia kidogo. Kuna wanasemanga this life is vanity.
Kabisa.
Unafanya kazi kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii, lakini hizi pesa hujui mwenye atakuja kukula ni nani.
Kwa bidii.
Sasa labda mtu yeye alikuwa anafanya maybe kitu mbaya, ni mwizi ama ameiba pesa ya serikali, ama amepata pesa mingi alafu anakufa anaacha. Wenye wanaacha ameachia sasa ndio wanaispend.
Nitumie.
Ndio yeye hata hakuwahi jua Mbalamwezi yuko. Mwenye aliachia do ndio sasa ni fan wa Mbalamwezi namba one.
Ndio anajua Mbalamwezi.
Mbalamwezi, ingia live, ingia live.
Ingia live.
Nataka kukubless. Pesa iko, mbona nisiblessiwe? Hii shida yenu nyingine, Freemason gani? Pesa ni creation ya binadamu, lakini mali ni ya Mungu. Wewe unaweza fanya kazi kwa bidii, fanya interviews, kufanya nini nini, watu wakujue dunia mzima, ukuwe umeaccumulate pesa mingi, lakini hiyo pesa utaspend yote. Uko na familia, hujui after umekufa nani unaachia, na hujui ataispend kivipi.
Nani ataachia kabisa. Kabisa.
Kuna mtu anaharibu, so kuna pesa mtu alipata kwa shida na nguvu, alafu anakuja tu kupea Mbalamwezi. Ni kwa sababu uko na ile nyota, unapendwa. Hiyo inakwanga mambo ya Mungu. Mtu asiseme ati Freemason nini nini. Shetani hana bank.
Okay. Na kuna watu ambao pia wamechukua TikTok ni kama sasa ni ndio mali ya kazi siku zote, unakuta tu mtu ako TikTok hawajitumi, anangoja tu pesa ya bure.
Hakuna bank.
Maybe
Naomba nitofautiane na wewe mwanangu.
unajua ni kwa nini nasema hivyo? Kuna mtu utaona asubuhi mpaka jioni yuko pale TikTok akiomba tu.
Ameingia TikTok. Ameingia TikTok. Wewe unadhani kukaa TikTok kutoka asubuhi mpaka jioni ni rahisi?
Ama hiyo pia ni kazi?
Unaweza? Kuna mtu ukimwambia ongelesha hao watu for 30 minutes hawezi.
Sijajaribu. Hawezi. Kwa hivyo hiyo pia ni part of job.
Wacha nikwambie, binadamu, attention span ya binadamu ni kidogo sana. Watu huboeka haraka.
Kabisa.
So unaonanga mtu anakujanga anashika anashika kidogo kidogo watu wamemsahau.
Wamemsahau.
Alafu Kenya mambo vitu zinasonga haraka.
Masaa ni machache.
Ukikaa miezi 2 hujafanya content, aya aya aya, kuna mtu mwingine ako watu washa toka huko.
Washamsahau.
Sasa hivi unaona kama Oga Obinna na Dem wa Facebook ni time yao.
Ni time yao.
Juu wao ndio wako top ki content creation, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Kuna time Jalas alikuwa. Inaendaga hivyo.
Inaendanga hivyo.
Kesho unashtukia mtu mwingine amekuja.
Imekuja.
Mimi nilikuwa nafanya content nikapunguza, nilikuwa nachapa millions of views, lakini nasema hizi views ni views tu. Juu TikTok haikulipi na views.
Haikulipi.
What else can I do to